Vita vya Israeli na Hamas bado vinaendelea, na katika mwendelezo wa vita hivyo maelfu kwa maelfu ya wakazi wa Gaza wanaendelea kuuawa, na vifo hivyo vinatokana na mashambulizi ya Israeli, ambapo Israeli anasema anashambulia kundi la Hamas, na kundi hilo la Hamas linaelezwa kwamba limeweka maandaki chini ya vituo vya afya, chini ya mahospitali, chini ya nyumba za watu, hali inayopelekea Israeli kupiga makombora mazito mazito ili kuweza kuharibu makazi ya kundi hilo la Hamas. Lakini pia zipo taarifa nyingine zinazodai kundi hilo la Hamas limekimbia nje ya Gaza, huku nalo likimshambulia Israeli kutokea nje ya Gaza. Lakini yote hayo yamekuwa yakiendelea. Kitengo cha Mossad cha Israeli nacho kinaendelea kufuatilia taarifa nyepe nyepe kuweza kufahamu kwamba yale ambayo yanaendelea kwenye kundi la Hamas vipi yakoje. Lakini kwenye vita hivyo vimeibua hasira kwa maelfu kwa maelfu kwa maelfu ya wakazi wa sayari hii ya tatu inaitwa dunia, mara baada ya kushuhudia vifo vingi vya watoto wanaouawa bila huruma, mifugo. Lakini pia mbali na mifugo, wapo watu wengine wasio na hatia yoyote wanauawa. Na sasa hivi Israeli anaendelea na vita hivyo akipita ardhini. Awali alishambulia kutokea angani, sasa anashambulia kupitia ardhini, lakini pia mashambulizi machache yanaendelea kupitia angani. Yote kwa yote, dunia inaungana, maandamano yanafanyika maeneo mbalimbali kuomba amani iweze kutawala baina ya vita hivi vya Israeli na Gaza. Japo wengi wakati vita vinaanza tarehe 7 Oktoba walichukulia ni kujilinda kwa taifa la Israeli, lakini sasa wanasema haya ni zaidi ya mauaji ya kimbari. Lakini zipo kauli mbalimbali za viongozi zilitolewa, wengine wakitoa ombi la vita visitishwe kwa siku 3. Na nikwambie, Netanyahu yeye amekataa ombi la Biden la kusitisha mapigano kwa siku 3 huko Gaza. Rais Joe Biden wa Marekani amemtaka Benjamin Netanyahu, waziri mkuu wa Israeli, asitishe mapigano kwa siku 3 ili kutatua suala la mateka. Kuhusiana na jambo hilo, Biden amesema katika mazungumzo ya simu yaliyofanyika siku ya Jumanne, alimwomba Benjamin Netanyahu asitishe mapigano ili kuandaa uwanja wa kushughulikiwa suala la mateka wa Israeli. Maafisa wa Marekani na Israeli wamesema Rais Biden amesema kusimamishwa vita kwa siku 3 kunaweza kusaidia kuachiliwa huru baadhi ya mateka huko Gaza, lakini Benjamin Netanyahu, waziri mkuu wa Israeli, amekataa ombi hilo. Katika radiamali kuhusiana na upinzani wa Marekani na kukaliwa tena eneo la Gaza, Netanyahu anasema, mimi sijui kitakachotokea baada ya kuondolewa Hamas, lakini mapigano hayatakomeshwa ila kwa kuiangamiza Hamas. Huku akitilia mkazo kuendeleza vita, Netanyahu amesisitiza kwamba Wazayuni wanahitajia subira ili kufikia lengo lao la kuiangamiza Hamas na kuwa hawataki ushindi nusu. Upinzani wa wazi wa Netanyahu dhidi ya ombi la Biden la usitishaji vita kwa muda wa siku 3 unaonyesha kuwa utawala wa Kizayuni hauthamini hata mshirika wake wa karibu, yani Marekani, na unawatumia Wamarekani kwa ajili ya kufikia malengo yake katika ardhi za Palestina. Katika hali ambayo Biden alisafiri Palestina inayokaliwa kwa mabavu mwanzoni mwa vita na wakati ambapo Tel Aviv ilikuwa ikishambuliwa kwa maroketi ya Hamas kwa ajili ya kutangaza uungaji mkono wake wa dhati kwa Netanyahu na dhamira ya Washington ya kuilinda Israeli. Lakini waziri mkuu huyo wa utawala wa Kizayuni hayuko tayari kukubali hata ombi dogo tu la rais wa Marekani la kusitisha mapigano kwa siku 3 ili kuandaa uwanja wa kuachiliwa huru mateka wake. Inaonekana kuwa suala hili linaweza kuwa chanzo cha mzozo mpya kati ya Biden na Netanyahu. Uhusiano kati ya viongozi hao umekuwa baridi tangu Biden aingie ikulu ya White House, na rais wa Marekani amekuwa akijizuia kumwalika Netanyahu kwa ajili ya mazungumzo ya pande mbili. Hatimaye viongozi hao walikutana kando ya kikao cha kila mwaka cha Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa tarehe 20 Septemba 2023. Ingawa wanasiasa hao wanafahamiana kwa muda mrefu, lakini wamekuwa na uhusiano mgumu baada ya Biden kuingia ikulu. Biden amekuwa akiikosoa mara kwa mara serikali ya Netanyahu ya mrengo wa kulia. Hatua ya Joe Biden kutomwalika rasmi Netanyahu katika ikulu ya White House imeonyesha kutoridhishwa kwa serikali ya Marekani na siasa za baraza la mawaziri la Netanyahu, ikiwa ni pamoja na mabadiliko ya mahakama. Aidha, serikali ya Biden huko nyuma ilikosoa upanuzi wa vitongoji vya walowezi wa Kiyahudi katika ardhi zinazokaliwa kwa mabavu na utawala wa Kizayuni tangu mwaka 1967.
Lakini kiutendaji haijachukua hatua wala mashinikizo yoyote dhidi ya Tel Aviv ili kusimamisha upanuzi huo. Pamoja na hayo, ikumbukwe kuwa uhusiano wa Marekani na Israeli ni uhusiano wa kistratejia, na Washington daima imekuwa ikionekana kuwa muungaji mkono asiye na masharti kwa utawala wa Kizayuni. Aidha, tangu kuanza operesheni ya kimbunga cha Al-Aqsa na mashambulizi yaliyofuata katika ukanda wa Gaza ambayo yamesababisha mauaji ya zaidi ya watu 10,000 na kujeruhiwa wengine zaidi ya 24,000, utawala wa Biden umekuwa ukitumia utawala ghasibu wa Israeli kiasi kikubwa cha silaha kwa ajili ya kulipua Gaza. Sasa katika hatua mpya, Washington inapanga kuutumia utawala huo wa kigaidi mabomu yenye thamani ya dola milioni 320 kwa ajili ya kuwaua kwa umati wa Palestina. Hatua hiyo inalenga kuwawezesha Wazayuni kuwa watu wengi zaidi kadiri inavyowezekana katika ukanda wa Gaza. Suala jingine linalopaswa kutajwa katika muktadha huu ni kwamba kuna uwezekano kuwa kwa mara ya kwanza utoaji wa misaada kwa utawala wa Kizayuni utakabiliwa na vikwazo katika bunge la Congress na ikulu ya White House kwa kuzingatia msimamo wa Republican hasa katika baraza la wawakilishi la Marekani na kutenganishwa misaada ya Israeli na Ukraine kwa kuidhinishwa mpango wa msaada wa dola bilioni 14.3 Israeli. Licha ya tishio la Biden la kuupinga iwapo msaada jumla wa dola bilioni 106 utapitishwa, ni suala linaloashiria kuwa mpango huo wa msaada hautapitishwa katika bunge la Senate katika hatua ya kwanza. Inaweza kutabiriwa kuwa uidhinishaji wa mpango huu utazuiwa katika Senate hata kama utapitishwa katika bunge hilo. Bila shaka ikulu ya White House itaupinga. Hatua hiyo itakuwa pigo kubwa kwa uhusiano wa Marekani na utawala wa Kizayuni. Wakati hayo yakiendelea, kwingineko tuangalie siku ya 33 ya vita vya Gaza na ubomoaji wa nyumba na hospitali na shule ungali unaendelea. Kuendelea mashambulizi ya kila upande ya jeshi la Kizayuni dhidi ya ukanda wa Gaza na kujiri mapigano makali kati ya vikosi vya mukawama na wavamizi hao karibu na kambi ya Al-Shat iliyoko magharibi mwa mji wa Gaza ni baadhi ya habari za hivi karibuni kutoka Palestina inayokaliwa kwa mabavu.